Zilizovuma wiki hii. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila mwisho wa wiki tunakufahamisha matukio yote pamoja na habari ambazo zimetokea na zimekuwa gumzo kwenye mitandao pamoja na vyanzo mbalimbali vya habari. Mimi naitwa Brown Jonas, ndiye ambaye nitakupitisha na kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri ndani ya wiki hii. Lakini kubwa ni juu ya ziara ya kikazi ya Rais John Magufuli kanda ya Ziwa katika mikoa ya Mwanza, Mara na Simiyu, akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo, kusikiliza kero za wananchi katika mikutano ya hadhara na hata njiani wananchi wanaposimamisha msafara wake na kutoa madukuduku yao. Lakini pia Rais Magufuli amekuwa akitoa maagizo kwa watendaji mbalimbali wa serikali.
Hakikisha wiki ijayo unakuja utatue matatizo ya hawa.
Asante, asante sana.
Nimeamua tu nibadilishe mwonekano kidogo, baadaye nitabadilisha tena.
Gumzo jingine wiki hii ni juu ya mwonekano mpya wa mwanamuziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye msanii huyo amebadili mwonekano wake kwa kusuka rasta za kike, jambo ambalo limezua mjadala mitandaoni na katika vyanzo mbalimbali vya habari. Kwingineko ni baada ya wiki kadhaa sasa kuvuma kwa habari za mbunge wa Kyadondo Mashariki Bobi Wine kuripotiwa kupigwa na vyombo vya dola wakati yeye pamoja na wenzie 32 walipokamatwa baada ya kudaiwa kushambulia msafara wa Rais Yoweri Museveni mjini Arua. Baadaye mwanasiasa huyo alienda Marekani kupatiwa matibabu. Wiki hii alizungumza na vyombo vya habari akiwa huko Marekani na kudai kuwa atarudi Uganda kuendelea na shughuli za kisiasa akimaliza matibabu yake huko ughaibuni, na kusisitiza kuwa ndoto zake kwa sasa si kuwa rais wa nchi hiyo.
Ndoto ya kuwa rais si ndoto yangu sasa hivi. Sasa hivi nataka kuwa free, na watu wa Uganda wanataka kuwa free.
Lakini pia wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kupokea barua binafsi kutoka kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Japo barua hiyo haikuwekwa hadharani, lakini inaaminika kuwa ni mwanzo chanya baina ya nchi hizo mbili baada ya mkutano wa marais hao miezi kadhaa iliyopita. Nahitimisha zilizovuma wiki hii na habari ya ajali mbaya ambayo ilitokea katika mteremko wa Iwalani mkoani Mbeya na kusababisha vifo vya watu 11 na majeruhi 15. Baadaye Rais Magufuli alituma salamu za rambirambi kufuatia ajali hiyo na kueleza kusikitishwa na vifo vilivyotokana na ajali hiyo. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital ili uwe wa kwanza kupata video ambazo tunakuwekea hapa. Mimi naitwa Brown Jonas.